Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku pamoja na Alikiba. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Mwijaku kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Alikiba akijaribu kuelezea sababu ambayo ilimpelekea au iliyomfanya hadi akamchukua Mwijaku. Kwa nini amemchukua Mwijaku na sio watu wengine? Sawa, ameshachukua na baadhi ya watu, lakini na Mwijaku kwa nini amekuwa included kwenye kundi au kwenye watangazaji wake Alikiba. Alikiba ikabidi aweze kuelezea sababu inayompelekea hadi akamchukua Mwijaku. Kwanza ameanza kwa kumsifia kwelikweli na kusema kwamba yeye sababu moja imempelekea hadi amchukue Mwijaku kwa sababu yeye kama yeye Mwijaku ni jeshi la mtu mmoja. Yaani ni mtu ambaye anajikubali, lakini pia ni mtu ambaye anaongea sana. Kwa hiyo anaweza ka create au akatengeneza kitu na kikawa. Anamkubali sana kwenye upande huo, ndio maana akavutiwa na kusema kwamba hapana, huyu Mwijaku lazima nifanye juu chini niweze kumchukua aendeleze au awe miongoni mwa watu ambao watafanikisha safari yangu ya media yangu kuweza kukua. Alikiba akawa amefunguka hivyo. Hiyo ndio sababu kuu iliyomfanya hadi amchukue Mwijaku kuwa mtangazaji wake, kumtoa pale Clouds. Sasa Mwijaku amefurahi kweli kweli kusikia hivyo kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, anajikubali jinsi ambavyo anakuwa anaongea, anavyojenga hoja. Na Mwijaku akaja akaposti ujumbe na kusema kwamba fact, unaweza kuwa na nuru ya kuona lakini ukakosa maono. Walter B. Pitkin alizaliwa Februari 6 mwaka 1878 huko Marekani. Alikuwa ni mhadhiri katika falsafa na saikolojia katika chuo cha Columbia University. Alilala usingizi wa milele Januari 25 mwaka 1953, Palo Alto, California, Marekani. Tunamkumbuka kwa kitabu chake cha Life Begins at 40. Watu wengi wameshindwa fasiri msemo huu Life Begins at 40. Linapokuja suala la umri na nyakati, ni vyema tukarejea kwa Mfalme Solomon katika kitabu chake cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Unasema kwamba kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Aliandika kitabu cha Life Begins at 40, alikufa akiwa na umri wa miaka 75. Yesu Kristo alianza kutangaza Injili akiwa na umri wa miaka 30 na Bwana Yesu alitoweka akiwa na umri wa miaka 33. Mwenyezi Mungu ndiye anayeratibu maisha ya mwanadamu na kupanga majira na nyakati tofauti za riziki katika maisha ya mwanadamu. Henry Ford, mwanzilishi wa kampuni ya magari ya Ford Motor Company, alianzisha akiwa na umri wa miaka 45, akawa bilionea mkubwa tu. Mwanzilishi wa kampuni ya Rocky Mountain Ranchwear inayotengeneza kofia na mavazi ya cowboy, Jack Welch, alianzisha kampuni hii akiwa na umri wa miaka 45 na alifanikiwa. Tambua bado hujachelewa. Uzima na afya bora ndio daraja la mafanikio na sio umri. Mifano dhahiri ipo juu. Your age does not define your maturity. Your grade does not define your intellectual. Rumors does not define who are you. Fanya kazi, acha maneno. This is DC mwenye miaka 40 na ameamka yupo kwa King Kiba kwa sasa. Hayo ni maneno ya kwake DC akijaribu kuelezea mawili matatu baada ya kuwa amechaguliwa kuwa mtangazaji wa pale kwa King Kiba. Na anakuambia kwamba yeye ana miaka 40, kwa hiyo usiogope kufanya kazi kwa sababu eti umri wako umeenda. Ametoa mfano pale baadhi ya watu ambao wamefanikiwa wakiwa na umri mkubwa, kuna watu ambao wamepata pesa wakiwa na umri mkubwa. Kwa hiyo anakuambia kwamba wewe pia usikate tamaa, usiogope kutafuta eti kwa sababu eti umri wako umekwenda. Hapana, jipambanie kweli kweli na utafanikisha siku moja. Huyu akaja akasema kwamba tatizo Mwijaku jaziba nyingi sana, hauna pointi. Kitendo cha wewe kuondoka Clouds ni kupenda kuwa juu ya watu ambao unafanya nao kazi. Mfano pale kwenye kipindi cha Leo Tena ulikuwa unapenda uwe unaongea wewe muda wote au muda mrefu. Hata Jose mara ulikuwa unamkwaza mara kwa mara. Ni kweli wewe ni host mzuri, no doubt, ila una katabia fulani kakujiona wewe ni bora kuliko wengine, kisa ulikuwa umewazidi elimu kina Gea na Dahu, ila umeamua kwenda Crown, sio kisa maslahi, ila unataka utawale uwe mtangazaji kiongozi kwa kuona kuwa Alikiba unamudu na anakusikiliza kwa kile unachotaka. Nafikiri kwa mantiki hiyo ndio maana Masudi ameona mbali, kaona akuchane, ila bahati mbaya nyingine ukweli utabaki kuwa hivyo tu, na Clouds ni baba wa redio zenu zote. Ile ni the people station, sio redio ya kukaa mnasifia sifia tu kutwa mfalme mfalme. Hata mzee Yusufu naye anajiita mfalme. Mimi nimekwambia ukweli, badilika. Sababu nilijua Alikiba ndo kazaliwa Marekani, ila aliposoma vizuri kumbe anamzungumzia mwingine. Unasikia kwamba ametulia zako kwenye daradara unasikiliza. Okay. Unasema kwamba mwana familia DC kwa raha zako, tunakupenda sana, tunangoja kipindi kianze. Unasema kwamba you have spoken Mwijaku, stay blessed bro. Unaandikaga vitu fact kweli kweli. Napenda sana jinsi ambavyo unatujenga mwamba. Mungu akusaidie, Mungu akuinue, Mungu akubariki sana. Wasema Mwijaku ni mtu wa maana sana kwa kweli. Wasema umekuwa fetoto wa Crown FM. Amekuwa fetoto wa Crown FM, si ndio? Wasema kwamba Mwijaku, Mungu akusaidie kwa kweli. Mungu akusaidie kwa kweli. Kama kweli wewe umeamua kwenda huko, basi wewe nenda. Mungu akusaidie, Mungu akuinue, Mungu akuzidishie, lakini naomba ukafanye kazi kwa weledi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Je, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tugeza Online, basi mnakuomba usahau usubscribe kwa kugusa maandishi yako subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa kisha kutani on notification kila tunapopostia utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo cha bless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts